Nilisema hapa, si ndio, kwamba mimi simjui. Na ukiwa mwanasiasa kama ufahamiki, wewe mwanasiasa takataka tu. Kwa sababu kazi ya mwanasiasa pale bungeni, Mnyika anajua. Mimi na Mnyika tumekuwa bungeni, tumekuwa na mzee Bwege. Kila kiti cha mwanasiasa imewekwa maiki pale. Kazi yake nini? Kusema. Na ndio maana marehemu mzee Bwege ulikuwa ukienda Tarime, jina la Bwege lipo na Kilwa inasikika. Ukienda Tunduma, Bwege anafahamika. Ukienda Kigoma, Zanzibar, mpaka Kenya, Bwege anafahamika. Kwa nini? Kwa sababu alitokana na nyie na aliwawakilisha. Wakati mgumu kabisa wa Magufuli ambaye alikuwa akipita majani yanatikisika, wabunge wengi walikunja mkia wakaingiza huko. Wengi waliufyata mdomo. Pale tulibaki mashine chache ambazo tulikuwa tunamwambia Magufuli, wewe sio Mungu, ni binadamu kama sisi, usitutishe. Tumemwambia Magufuli. Watu waliuawa hapa msikitini, uongo kweli? Waliuawa watu hapa. Bwege alisimama bungeni. Wakati ule ilikuwa hatari kuongelea mauaji ya Mkiru hapa. Alisema kwa sababu anajua nisiposema walioniajiri wataniuliza kwa nini sisemi. Sasa hao wanasiasa wanajiita wabunge hawawezi kuzungumza hata kuhusu barabara ya kusini. Mimi nimetoka Dar es Salaam jana, mashimo kwenye hiyo barabara utafikiri lile nini la kuchezea bao lile, sio? Kila sehemu tobo, ukikwepa hii gari inapiga hapo, ukikwepa hii gari inapiga hapa, inapiga. Uongo kweli? Sheria za nchi hii ziko wazi. Kama unakosa ukamatwe na askari wakuambie kosa lako ni nini, upelekwe mahakamani ushtakiwe. Kama unafungwa ufungwe, familia yako ijue baba yetu yuko pale anatumikia kosa hili. Fikiria, hebu wewe mama fikiria, wewe mzee, kijana ulioko hapa fikiria. Unakwenda nyumbani, baba yako anachukuliwa, anaondoka, hujui amekufa, hujui yuko hai, hujui, uomboleze, ulie, ufanye nini? Hebu fikiria hiyo anguish ambayo familia inawekwa ndani yake. Fikiria, tulimzika hapa mzee Bwege. Wote tunajua kwamba hapa amezikwa mzee Bwege. Mungu alivyotuumba tumesahau, tunaendelea. Tutamkumbuka kwa sababu tunajua alipo. Fikiria mzee Bwege angetekwa leo, hali ya watu wa Kilwa ingekuwaje? Mnafikiria sio atarudi, sijui yuko hai. Fikiria mama yake Polepole. Fikiria mke wa Mdude Nyagali. Fikiria mama mtoto mmoja anaitwa Deogratias Soka, mwenyekiti wetu wa vijana Temeke. Babake amekufa, akamwacha mama yake. Siku mama yake anajifungua akafa, yule mtoto akabaki peke yake kutoka kwenye hilo tumbo. Amelelewa na bibi yake, amekuwa, amekuja ametekwa. Bibi yake analia, anasema jamani, niliachiwa, hii ni alama ya mtoto wangu, niueni mimi, mrudisheni Soka. Leo tunazungumza ni mwaka mmoja na nusu, Soka hajulikani alipo.